Assalamu alaikum. Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Video yetu ya leo ni jinsi ya kupika pilau yenye kuchambuka ama iliyochambuka kwa kutumia maji baridi. I hope guys mtaipenda, manake hii pilau pia ni ya Kiswahili. Twende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Kwa upande wa mchele tutatumia mchele wa aina yoyote. Leo hii nimetumia Fatma na nimetumia 2 glasses. Roweka mchele wako kwa 1 hour ama 30 minutes hivi. Unaweza kuweka chumvi kama kijiko cha chai wakati unaroweka. Na kwa upande wa bizari ya pilau, yani mimi niko na iliki hapo, niko na mdalasini na pia niko na hizo jira, alafu nimeweka kama vijiko viwili vikubwa. Mimi zangu huwa nazioshaosha, wengine huwa wanazikausha tu, alafu wanaziponda. Mimi naziosha alafu nafanya kama hivyo nitakavyofanya. Kwenye kinu chako chukua tangawizi mbichi na kitunguu saumu na zile jira na iliki zako, weka na chumvi, gonga gonga kama ninavyofanya hapo. Gonga vizuri mpaka kila kitu kiwe smooth, ama yani kibondeke kama hivyo. I'm so sorry, Kiswahili kigumu lakini tunajitahidi. Chukua sufuria yako, weka mafuta ya kutosha, usiweke kidogo sana na usiweke mingi sana. Kumbuka pilau inahitaji mafuta mazuri ama mafuta mengi. Na kwa upande wa vitunguu nimetumia vitunguu vinne vikubwa kama mnavyoona hapo. Hakikisha pilau yako inakuwa yenye vitunguu vingi ndio itakuwa tamu sana. Na pilau yetu hii ni pilau nyeupe, mtaiona manake hakuna mahali nilipoweka tomato paste. Tutapika vitunguu vyetu mpaka tupate golden brown, yani visiwe brown sana na visiwe vyeupe. Kwa hivyo kama hauna vitunguu vingi basi tumia hata viwili, lakini ukitaka pilau tamu sana ongeza vitunguu alafu utaniambia mrejesho. Sasa tutaweka ule mchanganyiko wetu tuliobonda bonda kwenye vitunguu vyetu. Koroga vizuri ili visishike chini, manake kitunguu saumu kinapenda sana kushika. Na kama haupendi iliki usiweke, na kama haupendi abdalasini pia usiweke. Lakini hapo niko na danajira ambayo nitaweka, hiyo ni dania na bizari ya pilau imechanganyikana. Alafu pia hapo tuko na pilipili manga iliyosagwa ama pilipili duka. Nimetumia hiyo kwa sababu sipendi zile nzima kwa pilau yangu, that's why. Kama unapenda nzima weka, lakini sehemu ya watoto hizo nzima huwa zinakera sana. Utaweka kama nilivyoweka vipimo vyangu, nitaweka hapo kwa screen. Alafu pia utaweka stars kama uko nazo, weka mbili, na kama uko na abdalasini nzima zile ndefu ndefu weka pia mbili ama tatu. Koroga vizuri, alafu kwa hapo sasa unaweza kufinika. Yani unafinika kama dakika moja, alafu unaendelea na hatua nyingine. Na pia kama unapenda viazi utaweka, kama haupendi usiweke. Kama kuna kitu hapa nimeweka unaona yani wewe hauendani nacho basi usiweke. Kwa leo hii mimi nimetumia viazi vitatu kama mnavyoona hapo, na nimevikata hivyo vikubwa vikubwa ili yani visivurunyike. Nimefinika kwa dakika moja na nikafungua. Sasa nitaweka samaki wangu, na mimi leo nimetumia jodari. Samaki wa jodari hao nimewaunga nikawakaranga, alafu ndo nikatumia. Sasa unaweza kutumia nyama ama chochote kile. Na kama unatumia nyama basi hakikisha ile maji utakayoyaweka yawe yamepoa na ni ya supu ya nyama. Kama ni kuku basi yawe yamepoa lakini ni supu ya kuku. Kama hivyo. Tutaweka ule mchele wetu ambao tulikuwa tumeuroweka. Na kwa sehemu hii unafaa uwe na mkono wa paka sana, na maanisha mkono haraka haraka. Changanya ili mchele wako usiweze kushika. Changanya kila kitu mpaka uone mchele umechanganyikana na vitunguu na viazi na samaki. Kama utakavyoona wangu. Mashallah, mchele unavutia, angalia vitunguu, yani rangi inaonekana kabisa, rangi nzuri. Yani hii recipe ukiipika lazima familia wataipenda ama watapenda hii pilau ama wataenjoy. Sasa baada ya kufanya hivyo utaacha kwa madakika kama 2 minutes, but unakoroga koroga, usiachilie mkono maanake vitashika. Alafu weka chumvi yako kama kijiko cha chai, alafu utaonja ama vyovyote vile. Muhimu tu chumvi isizidi. Weka yale maji, na kwa glasi mbili mimi nimeweka maji kama glasi tatu kwa sababu sitaki mchele wangu vurunyike sana. Kwa hivyo kama umezoea ile glasi moja weka mbili, fanya hivyo. Lakini ukitaka utoke moja moja, basi punguza, hata kama ulikuwa uweke glasi 4 weka 3.5, si mbaya. Wakati unapika mchele wako kama hivi, hakikisha unapunguza moto, yani utokote kwa moto mdogo mdogo, usiwe mdogo sana, lakini uwe moto wa kiasi. Utafinika mpaka maji yako yatakapopungua kama hivyo sasa. Na kwa maji si tumeweka tu maji ya mferejini, hatukuweka maji ya supu ya samaki, tumeweka hivyo tu.
Alafu kwa hapa sasa ukiona maji yako yameshakauka kabisa kabisa, sasa ndio unafaa upunguze moto wako kabisa, yani punguza kwa dakika 7 hivi, mchele wako utakuwa uko tayari kwa kuliwa ama kwa kupakuliwa. Alafu nimetumia uma kwa sababu nikitumia mwiko huwa mchele wangu unavunjika vunjika mpaka huwa siuelewi. Lakini ukiangalia yani una rangi nzuri, wenyewe mweupe vizuri. Sasa part kama hii, kama unaona mdalasini hupendi unatoa, unaona iliki hupendi unatoa, unazitoa toa kabla userve. Alafu nimedunga kiazi changu nikaona kiazi mashallah kimeiva, harufu ndio usiseme. Yani hii best kwa Friday, eh? Lakini watu kama sisi ama mtu kama mimi, anytime nikitamani pilau napika. So guys, kama ni mgeni kwa hii channel na kuomba usubscribe, ulike, ucomment na pia kushare, na kama una swali lolote unaweza kuniandikia hapo chini. Na raha ya pilau inafaa kuliwa moto moto, yani isiwe imepoa sana vile. So kwa hapo iko tayari kwa kuandaliwa. Unaweza kuandaa na pilipili yako ya aina yoyote. Na juzi nilifanya pilipili, basi unaweza kutumia hiyo recipe. Kachumbari usisahau, ndizi usisahau, yani kila kitu muhimu ambacho familia yako inapenda usisahau.